Hapo Breweries
Ah, Breweries Ilala pale.
Breweries Ilala.
Ah, kwa kumbe zile gorofa pale wewe ulihusika kwenye ujenzi.
Pale Manzese kulikuwaga na msufi ambapo panaitwa Manzese Msufini. Watu wote hao vijana wote wanaotaka kazi wanajaa pale asubuhi
Nasikia zamani mlikuwa mnakunywa uji wanafunzi.
sana. Kulikuwepo na mapumba yanatoka huko United States of America huko, tunaletewa zile pumba za ngano pamoja na mafuta yake yameandikwa kwenye madebe USA. Yale akifika saa 4 tu, mwanangu, wewe na bakuli lako au na sahani yako.
Bora maisha ya zamani kuliko ya sasa.
Kweli maisha ya zamani yalikuwa nafuu. Sasa hivi unanunua nyama ya ng'ombe kilo shilingi 10,000. Wakati 10,000 hiyo zamani mtu anaweza kuja kukukopa hata.
Unaijua ile daraja la Manzese?
Daraja nalijua.
Inasemekana msufi ule kuung'oa ulikuwa shughuli kweli kweli, kwa sababu ulikuwa ni msufi wa watu ule.
Ilikuwa ule msufi ulikuwa wa watu na kung'oka kwake ule umeng'oka usiku, hakuna mtu aliyeuona ule msufi kama umeng'oka saa ngapi.
Ah, ilikuwaje kwaje? Maana mtoto wa Manzese uje.
Pale Waswahili walishindwa kung'oa japo madereva greda pale amekuja kung'oa ule wa China.
Wachia.
Kipindi hicho tunafanya kazi sisi, mshahara shilingi 18 na senti 65.
Duh.
Mimi naitwa Saidi Rajabu Pesa Mbili. Nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 58 katika mji wa Dar es Salaam, eneo la Magomeni Mapipa, mtaa wa Ubungo. Nimeanza shule mwaka 66 darasa la kwanza, nimemaliza mwaka 72. Nilipomaliza shule kulikuwa serikali imeweka vyuo vya ufundi, wanafunzi waliofeli wale wanakwenda kwenye vyuo vya ufundi kujifundisha kazi. Kwa mantiki hiyo mimi nikaenda nikajifundisha kazi ya ujenzi. Nilipojifundisha kazi ya ujenzi, nilipofaulu, nilijifundishia shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko pale Karume. Tulipomaliza pale tukaenda kufanya majaribio Breweries pale katika yale magorofa zile gorofa za National Housing mnazoziona pale, sisi ndio tulienda kufanya majaribio.
Ziko wapi hizo gorofa hizo?
Ziko hapo hapo Breweries
Ah, Breweries Ilala pale.
Breweries Ilala.
Ah, kwa kumbe zile gorofa pale wewe ulihusika kwenye ujenzi.
Mimi ndio pale tulihusika kufanya mazoezi wenyewe, sijui siku hizi mnaita nini nini, sijui field.
Field.
Tulipofanya pale, badala ya viongozi wa pale kutupenda, ikabidi tuendelee na kazi pale National Housing. Fanya kazi National Housing pale, kipindi hicho tunafanya kazi sisi, mshahara shilingi 18 na senti 65 kwa kutwa.
Kwa duh.
Tumefanya kazi pale sasa, baada ya kuona hela haitoshi, tukaamua sasa kusambaratika, kila mtu akawa ameenda saiti yake.
Labda nikukatishe hivi, hiyo ilikuwa shilingi ngapi hiyo hiyo shilingi 68 hiyo? Kwa shilingi 18.
Shilingi 18 na senti 65.
Kwa sasa ni kama kiasi gani hivi?
Kwa sasa hivi unaweza kufika kama 30,000 hiyo.
No, aise, miaka hiyo ilikuwa miaka gani hiyo?
Sasa hivi hiyo hapo ilikuwepo miaka ya 77, 78, 79 mpaka kuja 80 80. Yaani tumeanzia 18 na senti 65, ikapanda mara shilingi 20, ikapanda mara shilingi 25, mpaka sasa hivi tunaona wajenzi wenzetu wanachukua mpaka 30,000 kwa siku. Sisi tukawa tunapata shilingi 18, 20. Naona pale bwana tulipoona hela ndogo, ikabidi pale tuchomoke tutambae katika eneo lenye hela nyingi. Tukaa sisi tunakaa Manzese. Sasa pale Manzese kulikuwaga na msufi ambapo panaitwa Manzese Msufini. Watu wote hao vijana wote wanaotaka kazi wanajaa pale asubuhi. Asubuhi nyinyi mkiamka mnakwenda pale Manzese Msufini. Mkishafika Manzese Msufini pale yanakuja magari ya makampuni kama Tanzania Building, Tanzania Building, kuna Pateli, kuna nani. Ndio wewe unapanda gari lolote, sio kama sasa hivi kazi ya kuchaguana mpaka uwe mtoto wa shangazi.
Kwa hiyo mlikuwa mnakutania Manzese pale Msufini, gari zinakuja kuchukua vibarua au wafanyakazi. Yani mtu anataka kazi anakaa Manzese Msubiri, anasubiria pale, gari zikija zinawachukua watu, mnaenda kufanya kazi.
Ana kama Manzese Msufini.
Sasa hivi kazi mpaka mjuane ujue.
Sawa sawa. Hamna, zamani ilikuwa hamna kujuana. Zamani uwe kibarua, uwe fundi, wewe pale unafika na mfuko wako na vyombo vyako, gari yoyote ikija wewe tumbukia kazi mbele, unaenda kukutana na baniani huko, anakupangia kama kujenga, kama kupiga plasta, kama kupiga bati, ukiwa fundi seremala.
Unatulia.
Ile fani yako ilivyo ndivyo kazi utakavyofanya.
Hebu kwanza niambie kuhusu shule ya msingi hapo, turudi nyuma kidogo. Hivi shule ya msingi ulisema shule gani ulisoma?
Shule ya msingi mimi nilisoma Ilala Mchanganyiko au Kasulo.
Ilala Ilala si Boma pale.
Hapana, huko nyuma kama unakuja Bungoni.
Eh. Ah.
Kama unakuja Bungoni au unakuja sasa hivi pale hata mimi mwenyewe nikaenda napotea.
Sasa hivi kuna magorofa kibao pale. Ah. Mji umekuwa mkubwa sasa hivi.
Mji umekuwa mkubwa.
Ile shule ukikuta na vile ulivyo sasa, kama umebarika kupita pale unaionaje yani?
Naweza nikapotea kwa sababu kipindi hicho kulikuwepo mpaka sisi pale shuleni tulikuwa tunakaa wanafunzi 45 tu katika darasa.
Eh, eh,
Azidi 46, 47 hamna, 45 tu.
45 tu mwisho.
Alafu pale ofisi ya mwalimu mkuu ilikuwa imejengwa kwa mawe.
Eh,
Hayo madarasa mengine na tulikuwa tunapewa kiti, meza
Nasikia zamani mlikuwa mnakunywa uji wanafunzi.
sana.
Eh,
Kulikuwepo na mapumba yanatoka huko United States of America huko.
eh, eh,
Tunaletewa zile pumba za ngano pamoja na mafuta yake yameandikwa kwenye madebe USA.
eh,
Yale yakifika saa 4 tu mwanangu, wewe na bakuli lako au na sahani yako, mnaenda pale foleni, mnachukua cha nani mapumba yale, mnakula yako safi kabisa, hakuna njaa kipindi hicho.
eh, mm, eh. Ah, mlikuwa mnafaidi.
Tulikuwa tunafaidi na ndio maana tulikuwa tunanenepa, sio kama wanafunzi wa sasa.
Turudi kwa vibarua hapo. Hapo kwa vibarua sasa, mkishakutana pale Manzese mnakaa, mtu anatoka Kinyerezi, mtu anayetoka Mbezi, mtu anayetoka Kimara, wote mnakutania pale, mnasubiria magari yaje yachukue watu wanaotaka kufanya kazi.
Ile ilikuwepo kama mtu anakaa kwa mfano Kinyerezi anaenda mwenyewe pale sasa.
Eh,
Ila hao wanaokaa Manzese sijui wapi wapi wapi, ndio yale magari yale yanakuja yanaanzia Magomeni yanabeba, lakini sasa pale Manzese ndio ilikuwepo kama leba pale.
eh, kama leba. Ah, pale Manzese unasema palikuwa na msufi mkubwa sana. Sasa hivi kuna daraja pale. Unaijua ile daraja la Manzese?
Daraja nalijua.
Inasemekana msufi ule kuung'oa ulikuwa shughuli kweli kweli, kwa sababu ulikuwa ni msufi wa watu ule.
Ilikuwa ule msufu ulikuwa wa watu na kung'oka kwake ule umeng'oka usiku, hakuna mtu aliyeuona ule msufu kama umeng'oka saa ngapi.
Eh, eh. Ah, ilikuwaje kwaje? Maana mtoto wa Manzese uji.
Pale Waswahili walishindwa kung'oa ule, japo madreva greda pale amekuja kung'oa ule Wachina.
Wachia.
Wachina ndio walikuja kung'oa pale.
Eh, Wachia sio watu wazuri.
Sio watu wazuri.
Mm.
Wale wamekuja kung'oa pale usiku. Asubuhi watu tunakwenda pale tunakuta msufu hakuna.
Watu vipi imekuwaje imekuwaje?
Hapo imekuwaje?
Imewezekana vipi kung'olewa msufi?
Pale hatari.
Kwa mkishapata nafasi mnaingia kwenye magari mnaenda kufanya kazi. Kazi zako zilikuwaje sasa?
Mimi kazi yangu ilikuwa fundi mwashi.
Mm.
Nilikuwa fundi kujenga, na ukifika kule mnagawiwa, tunakaa kila mtu hapa wajenzi, hapa wa maseremala, kila mtu na eneo lake
Mm. Eh. Eh. Mm. Wewe kitengo chako kilikuwa kitengo gani sasa?
ya ujenzi.
Cha ujenzi. Ah. Ehe.
Mimi kitengo changu kilikuwa cha ujenzi, napangiwa kujenga matofali, kupiga plasta, kumwaga zege, yote ndio zilikuwa shughuli zangu.
Eh. Eh. Ndio. Mm. Na kazi yako ya kwanza ilikuwa ni wapi? Ukiachana Breweries pale ambapo mlianza baada ya kutoka tu kujifunza kupata mafunzo mkaanzia Breweries pale Ilala. Pengine kazi yako ya kwanza nyingine ilikuwa ni wapi?
Mimi kazi yangu ya hiyo ni ya kutoka Breweries pale tukaenda yule site foreman pale alikuwa anachukua kazi za nje, subcontractor zile.
Eh, eh,
Akachukua kazi kule Police Mess Oysterbay kule.
eh, mm,
Alichukua nyumba ya mkuu wa mkoa wa Pwani kipindi hicho anaitwa Madenge. Ndio tulikuwa tumemjengea.
eh, eh,
Tulipomaliza pale sasa tukawa tunatembea na yule site foreman wetu, natutoa kwenye kampuni, sasa ndio tunakwenda kwa kazi zake za nje.
eh, eh,
Yeye akipata kazi kama Msasani wapi, sisi anatupeleka tunapiga mzigo.
eh, mm, mm, mm. Kama kota gani nyingine hivi umesha kuzitengeneza? Sinza Sinza pale, kota za Sinza zile,
Sinza pale tumejenga majumba yale ya makao nani, nyumba za kota za benki zile, magorofa yale.
eh, eh,
Pale tumefanya kazi sana magorofa ya benki.
ya benki pale Sinza,
Unapitia pale kwa huyu Remmy Ongala, unaingia kwenye magorofa ya benki.
eh, eh,
Kama unaenda polisi Mabatini, sijui anaita kule pale kati kuna magorofa ya benki kuu.
eh, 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 mmeyajenga nyie yale.
Tunajenga sisi yale.
Magorofa gani ambayo mengine ya serikali unakumbuka labda uliingiza mkono wako kujenga
Mimi katika magorofa ya serikali sijafanya. Mimi kazi zangu zilikuwa za kufanya za uswahilini tu, yani za watu binafsi, na sio uswahilini labda Manzese au nani Mabibo.
za Uswahilini? Eh, wakishua.
Mimi kwa kishua
Eh, ulipigana sana eh?
sana. Enzi ile ilikuwa hela mali, sio sasa hivi hela unakuwa na laki, lakini laki yenyewe siku moja tu inaisha.
Eh, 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 yayu, eh.
Sasa hivi hakuna hela, sasa hivi kuna makaratasi tu.
Eh, Ase, kwa hiyo kwenye mambo ya ujenzi mmekutana na vitu vingi sana, changamoto nyingi.
Changamoto zipo, unaweza ukajenga jukwaa kumbe halijakaa sawa, unakwenda kule unashuka.
Eh,
Hizo ndio changamoto zake.
mm,
Au mnampata tajiri mkorofi kwenye kulipa hela, hizo changamoto.
eh,
Mnamaliza kazi, ukimwambia nipe hela yangu inakuwa balaa, inakuwa hizo ndio changamoto zake.
eh, mm, eh. Sasa kwa wakati huo pengine yani maisha yalikuwaje? Yani watu wanasema maisha ya zamani bwana, bora maisha ya zamani kuliko ya sasa.
Kweli maisha ya zamani yalikuwa nafuu. Sasa hivi unanunua nyama ya ng'ombe kilo shilingi 10,000.
Eh, eh,
Wakati 10,000 hiyo zamani mtu anaweza kuja kukukopa hata hela ya sanda.
eh, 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 eh.
Unaona bwana, ukiwa na 10,000 wewe tajiri, nakula, watoto wanaenda shule, hata kama mtu akupiga kidude kidogo unaenda kula sungula.
Unasungura kidogo, ulikuwa unagonga gonga kidogo maji maji.
Kugonga masti kazi ile bila kugonga ile kama sindano yake.
Eh, eh, eh,
Ukirudi unachoka, kama ukishachoka unaenda unagonga, unarudi nyumbani umetulia, unacheza na watoto wako.
mm. Ulikuwa ushajenga, ulishakuwa na Wachina na Wakorea. Hebu hii story ikoje hii?
Hii hapa hii, yule muhindi tuliokuwepo naye alikuwa anachukua subcontract kwa hao watu.
Eh,
Kwa hiyo yeye akishachukua subcontract anatuchukua sisi, anatupeleka katika ile kazi.
eh,
Kama Tafiko baharini pale, tumewajengea Tafiko gati yao ya kuingizia samaki wanapoenda kuvua mameli yao.
eh, eh,
Alafu kukawa na tenki la mafuta kutoka juu kuchota chama kupeleka baharini kwenye meli.
eh, mm, mm.
Hiyo kazi zote mimi nimezifanya.
Ehe. Na sasa kazi yako kubwa zaidi unakumbuka ni kazi gani?
Kazi yangu mimi kubwa sana ni ujenzi.
Ujenzi. Ah, na yani kwa maana ni kazi kubwa kwa maana ni eneo ambalo umejenga kwa muda mrefu labda. Maana nakumbuka uliniambia uliwahi kuchukuliwa hadi na magari fulani hivi, wakati huo ulikuwa adimu sana, ni aina ya Defender, ni mkaenda sijui Kibaha sijui maili moja.
Tumejenga makao makuu ya mkoa wa Pwani pale, sisi ndio tulianza. Tumejenga ile ghorofa moja ya mkuu wa mkoa pale katika ile jengo lenyewe la makao makuu.
Eh, eh,
Nyuma kule kuna nyumba kota za wafanyakazi kutokea Mwanarugali.
eh,
Ukifika Mwanarugali pale unaingia shule ya nani ya Kibaha ya sekondari.
eh.
Kote huko tumepiga.